Na umetaja kwamba upo wewe ni mbunge katika bunge hilo, na pengine kwa wale ambao wanalisikia kwa mara ya kwanza, Mombasa Youth Assembly linasimamia nini, liko wapi na mnazungumzia nini?
Naam. Naam, naam. Naam. Kiufupi tu kuhusiana na bunge la vijana, ni bunge ambalo linachangiza sana masuala ya vijana, na ni bunge lenye ambalo ofisi zake ziko Ryan Plaza. Si eti tuko na majengo ya bunge kabisa, haa, ni kwa sana sana kama saizi tumeweza kupata bahati kwa muda wa miaka 2 kufatana kuweza kufanya bunge la vijana ndani ya bunge la County Assembly.
Right.
Maanake mwaka 2020 mimi nikiwa mbunge niliapishwa ndani ya bunge la County Assembly, na juzi tukiweza kujadili mswada wetu tuliujadili ndani ya bunge la County Assembly, but halina majengo kamili ya kusema eti kuna bunge la vijana sehemu fulani.
Pale pale. Right. Naam.
Linaangazia masuala mazima ya kukuza watu katika masuala ya uongozi na kukufanya wewe kuwa kiongozi bora, kwa sababu naamini hata saizi tunapoelekea kwenye uchaguzi kuna watu wanawania viti vya kisiasa, na kitu kimoja cha kusikitisha ni kuwa wale watu wanaowania hivi viti vya kisiasa hawawezi hata kuandika motion, wengine hawawezi hata kujadili ile miswada pale ndani ya bunge.
Kweli kweli.
Lakini sasa ni bunge la vijana, ni bunge ambalo linatukuza sisi kimasuala ya kisiasa, kiuongozi. Mfano leo mimi nikiamua kusimama katika nyadhifa ya UMCA au bunge, najua ni mbinu gani ambazo nitazitumia kutengeneza mswada na ni mbinu gani ambazo nitahakikisha kuwa paka ule mswada umejadiliwa ndani ya bunge.
Right. Ndani ya bunge. Vizuri. Kwa hivyo nisije nikawa na kunukuu vibaya. Hili bunge la kaunti ya Mombasa ya vijana
Na Mombasa Youth Assembly.
linalenga kusaidia walioko tayari ambao ni wabunge ndani, ama linalenga pia kumsaidia yule kijana wa nje?
Sana sana linaangazia yule kijana mwenye ambaye yuko nje, mwenye ambao ana ndoto ya kuja kuwa kiongozi.
Okay. Right.
Na hata wale wenye ambao wako nje ya bunge, wenye ambao pengine wana hamu ya kuja, pia wanaruhusiwa kuwajibika katika bunge, kwa sababu bunge structure yake limeanza katika village, katika vijiji vidogo, lije katika komiti ya wodi, liwe na mbunge, tunapaka mawaziri, kuna chair wa sub county.
Naam.
Yaani ni bunge lenye ambalo limesimama, hatupeleki tu miswada kwa sababu eti tuseme mbunge Shadrack amelala akaamka akaonelea tujadili masuala ya afya. Mbunge sijui Omar Chai amelala akaamka akaonelea tujadili kitu fulani. Kitu ambacho kinafanyika, kunaanzishwa vikao kuanzia chini. Kuna baraza za vijana ama za kijamii ambao pale ndo miswada inakusanyiwa pale. Tuseme tumekuja Changamwe, mmezungumzia masuala ya maji taka.
Right.
Tumeenda Jomvu, watu wamezungumzia masuala ya maji taka. Tumeenda Nyali, watu wamezungumzia masuala ya maji taka. So yale matatizo yanayokusanyika ambayo yamegusiwa kila pahali, ndio wewe kama mbunge unaona kuwa kuna haja mimi kulizungumzia hili jambo.
Right.
Unatengeneza mswada, na mswada hautengenezi tu tayari ukapitishwa ndani ya bunge. Lazima kuna taratibu ambazo zipitie na wewe kama mbunge uweze kulobi ili ule mswada uweze kujadiliwa ndani ya bunge.
Nafuata. Bila shaka.
Naam.
Na hivi majuzi mliweza kufanya kikao na mkajadili mswada ambao ndo kima cha mazungumzo yetu hapa, lakini kabla sijaweza kufikia huko kwenye mswada huo, mnapojadili hii miswada, what next after hapo?
Naam, naam. Naam, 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 naam. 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 Kitu kimoja chenye ambacho ni kizuri zaidi wakati tunajadili miswada, tunahakikisha kuna washikadau walengwa wa ile miswada. Kama tukiangalia mswada wenye ambao tumeujadili juzi, ulikuwa mshikadau namba 1, kuna masuala ya usalama kwenye huo mswada. Mshikadau namba 1 tulihusisha administration ya kiserikali.
Right.
Vile vile pia ulikuwa unalenga masuala ya uhusishaji wa vijana katika vyama vya kisiasa. Tulijaribu kuwatafuta pia hao walengwa ili wawepo pale waweze kusikia, kwa sababu tumeona vijana wengi wameenda kuingia katika makundi ya ama vyama vya kisiasa, asilimia kubwa hawawezi simama kutetea hoja ya kile chama. Na ndoposa nadhani kama unafuatilia kwa ukaribu vitu ninavyoviweka kila siku, wiki zilizopita niliweza kuandika kitu kwenye zile nukuu zangu ambazo huwa naweka kwenye status kila siku, nikasema kuwa tuna baadhi ya vijana ambao wanasimamia ama wanatetea vyama ambavyo hawajui kunaendelea nini, hawajui hivyo vyama vinasimamia policies gani, lakini wao wanaenda kuweka kifua mbele kupigania ama kutetea vile vyama pasi na wao wenyewe kujua, je, mimi kama Omar Chai, wewe kama Shadrack, pale kwenye kile chama Kuna mapendekezo gani ya kukusaidia wewe?
No.
Naam.
Vizuri sana. Na tukianza sasa kwenye mjadala ambao mlikuwa mko nao na pamoja na mswada huo wa kuhusiana na jinsi vijana wanaweza shiriki masuala ya kiuchaguzi, kwa nini mulikuja na mswada kama huu?
Naam, naam. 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 Naam.
Pengo lilikuwa wapi
Pengo ni kwa sababu, na sababu kubwa ya hili pengo ambalo lilitokea ni katika hizi baraza nyingi ambazo zimefanyika, kumekuwa sana na jambo ambalo linajitokeza. Vijana tunatengwa, vijana hatuhusishwi, vijana tutatumiwa vibaya, vijana vile. Yaani kumekuwa na kila sekta ukienda, kila eneo ukienda, kuna malalamishi kuwa watu wanalalamika, vijana wanasimama wanalalamika.
kutoka kwa vijana?
Ndio posa mbunge wetu mmoja katika maeneo ya Chuda aliona, ambao alikuja na mswada ndani ya bunge ni Mheshimiwa Teresia Akinyi, anatoka eneo la Chuda, akaona kuwa kuna mwanya pahali. Kwa hiyo yeye kama kijana kuna haja ya kutengeneza mswada ambao kuwa utakuja kujadiliwa ndani ya bunge na uweze, na tukajaribu kulobi na twashukuru mswada uliweza kujadiliwa ndani ya bunge na watu waliweza kutoa maoni tofauti tofauti.
Bila shaka. Na kabla hatujakwenda katika maoni hayo ambayo yaliweza kutolewa na mapendekezo mojawapo, maanake mimi nakala nimeipitia hapa, umenitajia kwamba vijana wanalalama na lalama ambazo zinazungumziwa hapa, nyingi za lalama hizo huenda zikatatulika wakati ambapo uchaguzi umekamilika, na ndiposa mnataka vijana waweze kushiriki masuala haya ya kiuchaguzi na kufanya uamuzi ulio sawasawa.
Naam, naam. Naam, naam, naam. Naam, naam, naam. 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 Naam.
Hizi lalama ulizozisikiza na katika pitapita zako mashinani na nyinyi ambao mnazungumza masuala ya vijana, unafikiri kwamba ni lalama za kimsingi na ni vitu zinafanyika huko chini mashinani?
Naam, naam. Naam, naam. Kwa upande wangu mimi naweza sema 50% ndio, 50% la. Kwa nini? Tumeona taasisi ama bunge lenye ambalo limepita limeweza kupatia, wajua kuna kubeba na kubebewa. Tumeona tumekuwa na vijana wengi ambao wamepewa nyadhifa katika ofisi za kisiasa wakabebewa majukumu. Hawakupewa wabebe yale majukumu. Kwa nini wamebebewa majukumu? Tuseme leo umeteuliwa katika ofisi ya gavana, wewe kama kijana Shadrack, lakini pale hauna sauti ya kusema kuwa mimi naonelea kesho kima cha shilingi 50,000 ama huu mwaka tutengewe kima cha shilingi milioni 50 iweze kusaidia vijana ambao wanabeba takataka.
Naam.
Yaani tumepewa nyadhifa zenye ambazo hatuna sauti nazo. Na tuseme kutatua haya matatizo yenye ambayo yako,
Nani ametoa hii sauti? Nani amechukua hiyo sauti ya kusema kwamba vijana ndio wamepewa jukumu, lakini sauti ya kuzungumza na kufanya na kutekeleza majukumu kidogo imewaondokea? Ni wale waliowapatia ama ni wao wenyewe hawataki kuchukua nafasi yao kikamilifu?
kupewa nafasi ya kuwakilisha kijana mwenzako na kupewa nafasi ya kutekeleza majukumu yako ni vitu viwili tofauti. Nitapewa nafasi mimi ya kuwakilisha vijana wenzangu, lakini nikinyimwa nafasi ya kutekeleza yale majukumu sitakamilisha vile vitu ambavyo vimeniweka. So vijana wengi mbali na kuwa eti wamekuja kusema au tunaona kwa macho yetu, sababu tuko mashinani na tumeona watu wenye ambao tumekuwa nao katika taasisi tofauti tofauti wakijaribu kung'ang'ana na Mungu amewajalia.
Right.
Kuna vijana walichukuliwa 2013, kuna vijana wamechukuliwa 2017, wamewekwa katika taasisi tofauti katika ndani ya bunge, wengine wanawakilisha katika Youth Sports and Gender, Youth Gender and Sports, wengine kila ofisi, kwa sababu tumeona kuwa tunahitaji uwakilishi wa kijana. Kuna watu wamepeana ofisi za uwakilishi wa vijana, nadhani mpaka kuna kiti ndani ya bunge maalum cha uwakilishi wa vijana.
Right. Cha vijana.
Lakini je, yule mwakilishi wa vijana ametendea haki? Kwa sababu mimi mwanzo nikikuwa nominated kama mwakilishi wa vijana, sina jukumu la kusema nasimamia Changamwe.
Naam.
Jukumu langu mimi once nikishaapishwa ninafaa niangalie Mombasa nzima vijana wana, lakini je, mwenye ambao amepewa hichi kiti ameangalia Mombasa nzima au ameweza kuangalia ile sehemu ambayo ametoka?
Right. Na papo kusalia papo hapo, Bwana Chai, unaponitajia kuhusiana na kupewa nafasi na kupewa nafasi ya kutekeleza majukumu ni vitu viwili tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Kidogo mimi nashindwa kukuelewa na ninataka pengine utueleze pamoja na mtazamaji apate kuelewa kwa kina.
Naam. Naam.
Je, shida ni sisi vijana wenyewe kwamba hatuna ile ari na mori ya kutaka kuwa na uwezo na viga zaidi ya kuweza kuingia pale na kutoa yale majukumu kikamilifu, ama tunaona tunaenda tuna venye status quo inaenda?
Nitakwambia hivi ndugu yangu, anayekutuma mjini na fea yake ni lazima ukamilishe Alilokutuma kwanza ndo ufanye lako. Kwa hiyo ina maana kama kuna mtu amemweka pale, yule mtu lazima kwanza akamilishe yale malengo ya yule mtu aliyomweka pale.
Anayekutuma mjini?
Lazima uende ufanye lile lenye ambalo yeye amekutuma kabla hujafanya lako.
Okay.
Kwa hiyo tumepata vijana wengi ambao wamechukuliwa kwa misingi ya kivyama, kwa sababu Shadrack ni supporter, wenyewe wanasema loyalty kwa chama. Kwa hiyo huyu elections zikiisha tutampa nomination. Huyu ni loyalty kwa chama fulani, kura zikiisha tutampa posti fulani. Kwa hiyo yule mtu hajateuliwa kwenye ile nyadhifa kwa misingi ya mapenzi ya vijana wenzake, kwa sababu amekuwa na mapenzi na chama chake.
Naam, naam, naam.
Na hiyo ndo kitu ambayo inatuumiza sana kama vijana. Ndio maana nasema kuna watu wamepewa vile vyeo lakini hawajakabidhiwa yale majukumu ya kutekeleza. Sasa hii huu ni mwaka ambao tunaenda kupiga kura. Tumekuwa na vijana wenye ambao wamekalia hivi viti kutoka mwaka 2017. Ni kitu gani ambacho wao wataweza kusimama waseme ndani ya wodi fulani tuliweza kusukuma kitu fulani kikafanyika, ndani ya ward fulani kuna kitu fulani kiliweza kikafanyika? Tuchukulie mfano mzuri katika administration ya national government, sio? Tuna mzee wa mtaa, unaweza enda kuchukua kura bila, unaweza kwenda kuchukua ID bila barua ya mzee wa mtaa, lakini mzee wa mtaa sisi tutamuona ni mtu mdogo. Kwa nini lile jukumu la barua ameachiwa yeye? Kwa sababu ili pia naye awe na jukumu analolifanya katika ile ofisi. Kwa sababu mi mwanzo nikianukia nilikuwa nafikiria nikienda kwa ofisi ya mzee wa mtaa wakati mmoja nitakuja kumwona rais, kwa sababu tumezoea office of the president.
President. Aha.
Sasa nashangaa mzee wa mtaa na office of the president zinahusikana vipi?
Zahusika na vipi?
Lakini kumbe yeye ni mmoja ambao anawakilisha ile ofisi ya rais pale chini. Kwa nini ameachiwa jukumu la kuandika barua?
Right.
Ni jukumu lile amepewa. Tuangalie katika ofisi zetu za county government, ni vijana wangapi wenye ambao sasa tunaweza sema wamepewa jukumu na wamelitekeleza kikamilifu
Right. Bila shaka. Kwa hivyo tatizo si vijana kuingia katika uongozi. Tatizo ni wao pia kuingia pale na madhumuni na malengo ya kutaka kuzungumzia masuala ya vijana, na sio kwamba washikilie na wafanye jinsi aliyompatia fea kwenda mjini anapotaka. Hilo tu, bila shaka.
kabisa?
Mpenzi mtazamaji, nafikiri unafuatilia kwa ukaribu sana nachokizungumza hapa Bwana Omar Chai, kijana mmoja wapo ambaye hapo na yupo na ari ya masuala haya ya uongozi, amekuwepo sana katika mazungumzo haya ya uongozi, na sasa hivi yumo katika bunge lile la vijana linalofahamika kama Mombasa Youth Assembly, na wanakutana kila wakati kuweza kujadili masuala mahususi. Lakini tukirudi hapa kwenye mswada, umeniambia kwamba jambo la kwanza kwamba mulilenga kutaka kutafuta ni jinsi gani vijana pia wataweza kushiriki katika masuala haya ya uchaguzi.
Naam, kweli kabisa.
Tukikuja katika ushirika wa vijana kwenye uchaguzi, munataka uwe vipi?
Binafsi yangu na moja ya hoja ambayo niliipigia debe sana ndani ya bunge, nadhani kama pengine tutaangalia hizo video wakati tukiwa bungeni, niliweza sana kusukuma na kulazimisha viongozi tuweze kukubaliana kwenye jambo moja. Tusiwe tu twahusishwa kwenye loyalty ya chama, tutengeneze chama chetu kama vijana cha kisiasa, ili miaka 5 inayokuja tusiwe tena na hizi kelele tunazozipiga. Sasa hii Shadrack, kuna baadhi ya vijana takriban 100 ndani ya Mombasa ambao wametaka kusimama kwenye viti vya UMCA au ubunge, lakini hawawezi. Kwa sababu gani? Tumetolewa katika shilingi 50,000, tumeambiwa kijana alipe nusu ya hiyo pesa, shilingi 25,000. Kijana mwenye ambaye hana kazi inamlipa zaidi ya shilingi 10,000 kwa mwezi.
Naam.
Je, yule kijana atawezaje kuchanga mpaka afikishe shilingi 25,000 aweze kwenda kulipa chama ili kesho akubalike yeye kama mgombea katika kile chama? Vile vile anaenda kujisajili kwenye chama chenye ambacho kuna mzee mwenye ambao amefikisha miaka kama 45 ameanza kuwekeza miaka 20 iliyopita, sasa ana kiwango chake cha pesa.
Right.
Kwa sababu mimi binafsi yangu nilikaa nikapiga hesabu zangu nikasema kuwania kiti cha UMCA sio chini ya milioni 1.5. Nimekaa nikaangalia zile gharama zote nikasema sio chini ya milioni 1.5. Je, milioni 1.5 huyu mtu hajamalizana na nomination, hajaenda kwa kura kubwa, Huyu kijana yuko wapi?
Right.
Atatoa wapi pesa? Ndio pale tunapata viongozi vijana ambao wamesapotiwa na watu ambao wanashindwa kupeleka maoni yetu ndani ya bunge.
Naam.
Ndio.
Bila shaka. Na hilo litawezekana pengine sisi tukiamua leo kwamba vijana tuzungumze kwa sauti moja, tutengeneze chama chetu cha kisiasa. Tukiangalia hapa Mombasa linawezekana, na urahisi wa kuwezekana uko vipi?
Nataka nikwambie ukweli, hilo jambo litakuwa lina uwezekano na pia litakuwa gumu, kwa sababu tumefundishwa kitu kimoja na mwanasiasa, kuchukua ujumbe kushoto kupeleka kulia. Saa hizi tukiamua kuzima mic tupange hapa, ndani ya masaa 72 kuna mheshimiwa atakupigia simu akuulize, mlipomaliza ile show yenu mlikuwa mlipanga nini? Na pengine mimi sijasema na wewe hujasema, swali nini, nani alienda kusema?
Right.
Kwa hiyo kuna vijana ambao wamezoea handout kwa waheshimiwa. Bwana, kuna watu wanapanga kitu fulani kizuri, ili anaona kila akipeleka ule ujumbe kuna bahasha atapewa, na ndo jambo ambalo linatuumiza sisi kama vijana. Tunashindwa kutengeneza revolution ya kuleta mabadiliko katika ward level, katika sub county, katika county, kwa sababu tumezoea maisha ya kudanganyana. Sio kwa wanasiasa wanaodanganya jamii, sio kwa misingi ya kidini inayodanganya jamii, sio kwa misingi ya sisi vijana wenyewe kujidanganya katika maisha yetu.
Right.
Jana kuna baadhi ya viongozi katika eneo la Kazandani tulikuwa tumekaa pale tunajadiliana, je, kulingana na hili swala ambalo pole nitatoka nje ya mada, hili swala linaloendelea na la Urusi, Russia na Ukraine. Nikamuuliza, nikamwambia, je, ikatokea kulingana na zile meme tunazozitengeneza, Russia wakakasirika wakaamua kutuattack sisi kama nchi, are we able to see our president forefront protecting his people or her people? Ilikuwa ni kama kituko katika ule mjadala, lakini mmoja akasema tutaachwa peke yetu, viongozi wote wataenda. Tukaulizana, je, ni kwa nini? Hii inaonyesha wazi kuwa kijana pale chini mashinani hana imani hata chembe na serikali yake.
Right.
Je, serikali ina imani na kijana wa nchi yake?
Swali hilo. Na tukisonga mbele hapa ambapo tunazungumzia swala zima hili la ushirika la vijana katika uchaguzi.
Naam. Naam.
Na pengine vijana wanaweza jiuliza, sisi nafasi yetu katika masuala haya ya uchaguzi ipo wapi, ipo kivipi, na je, wamefahamu kuwa nafasi yao ipo na umuhimu kwa kiasi hichi ambapo jinsi mnavyoichukulia nyinyi?
Naweza sema baadhi yetu wamefahamu uzito wa nafasi yao, na baadhi yetu pia bado hawajafahamu, na ni jukumu la waliofahamu kufahamisha wale ambao bado hawajafahamu. Lakini bado tuna kazi kubwa na changamoto kubwa sana kama vijana kuhakikisha kuwa wenzetu wanaelewa uzito wa sauti yao katika jamii na vile vile pia katika masuala ya kisiasa.
Right.
Ni jambo la kushangaza kama mpaka saizi tunazungumzia takwimu, yani percent ya vijana kwa iko karibia 75%, lakini kupata viongozi vijana kwa wingi inakuwa ni changamoto.
Right. Inakuwa ni changamoto.
Ni jambo la kusikitisha.
Shida ni gani haswa?
Nadhani jambo moja ni kuwa asilimia kubwa vijana wenzetu wameweka matatizo yao mbele na changamoto zao mbele zaidi kuliko hali ya nchi ama hali ya kijamii. Kwa sababu mimi kuna kitu ambacho nakifikiria kila siku, nasema kuna matatizo ambayo nimeyapitia katika masuala ya kijamii, singependa ije ifikie kuwa mjukuu wangu, mtoto wangu aje aipitie vile vile tena.
Right.
Jambo lenyewe ni kama gani? Kumuona mamangu ameenda kupangishwa foleni kwa ofisi ya mbunge kwa sababu ya basari ya 7,000, wakati ile pesa yule mbunge anaopewa ni pesa yenye ambayo mamangu ameenda kununua vitu dukani, ni ushuru wake.
Right.
Kwa nini apangishwe foleni kwa ajili ya ushuru wake?
Right.
Unaona, itakuwa si jambo zuri. Je, ni vipi tutaweza kupunguza? Kupunguza lile jambo ni kupata viongozi wenye ambao wana mapenzi na nchi yao zaidi kuliko rasilimali zinazotumika za nchi yao, kwa sababu tumeona allocations zinafanywa kila mwaka, tumeona majengo yanafanywa kila mwaka, lakini je, hivi vitu vinavyofanyika kila mwaka vinamsaidia vipi yule mwananchi wa pale chini?
Right. Naam.
Ndio maana mimi wanasema tutafute viongozi ambao wanaangalia human development zaidi kuliko infrastructure development, kwa sababu human development, Bwana Shadrack, itaangazia zaidi masuala ya afya, elimu, chakula.
Right.
Lakini saizi tukatengenezewa barabara za kisasa, lakini bado kuna watu wanalala njaa, wanalia njaa. Yule mama mwenye ambao sahii anatoka Mwakirunge, yule mama mwenye ambao anatoka sehemu interior, mwenye ambao hana mahesabu yeye ya kufika mjini, tatizo lake bora yeye apate mlo, atakuwa amesaidikaje?
Bila shaka.
Infrastructure development sio mbaya, lakini je, hizi infrastructure development za masuala ya kibarabara na nini zinakidhi vipi mahitaji ya sasa hivi ya mwananchi wa Kenya?
Bila shaka. Maswali mazuri ambayo unauliza, nafikiri walengwa wanapata kuyasikia, japo tuliweza kumsikia Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba ameboresha uchumi kwa kiasi chake na kusema kwamba baadhi ya matatizo na machangamoto wanazopitia wananchi ameweza kuyatatua. Hiyo ni mjadala wa siku nyingine, ama unataka kuicomment kidogo?
Okay. Mi naweza sema kuna kuboresha uchumi kimuonekano na kimaandishi. Pengine bwana rais akituambia kuwa ameboresha uchumi kimaandishi, pengine mimi naweza elewa. Sababu nikienukia nilikuwa nikinunua, nadhani hata miaka ya nyuma, hata mwaka jana nadhani Royco ilikuwa ni shilingi 5, Royco 2, Royco Cube.
Royco Cubes.
Sasa hii shilingi 10 3.
2 5, sasa ni 3.
So tunauboresha vipi?
1 5.
Kama 10 ni Royco 3, tunaboresha vipi uchumi?
Swali zuri hilo. Tukirudi pale kwenye mswada na katika mazungumzo yenu pale bungeni na mlipokaa kujadili na jinsi wewe katika udadisi wako na kusikiza wenzako pamoja na mapendekezo na jinsi walivyokuwa wakichanganua na kuchambua ile mada, ulipata taswira gani?
Naam. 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 Naam.
Pengine unahisi kwamba ule mswada umekuja kwa wakati unaofaa ama umecheleweshwa pia kidogo?
Umekuja kwa wakati unaofaa, lakini pia kulingana na resolutions zingine ambazo tulizileta tumechelewa kidogo. Mfano kama kutengeneza chama cha kisiasa cha vijana, tumechelewa juu muda umeisha. Lakini kuna jambo moja ambalo vijana wengi wameweza kulizungumzia katika vyama vya kisiasa. Wamesisitiza sana vyama vya kisiasa kufanya election zao za nomination za vijana katika ile party kiuhaki.
Right.
Watu waje wapige kura vijana wa kile chama. Tuchukulie chama A ndo kimepata ugavana pengine hapa ndani ya Mombasa. Kile chama A lazima watapeana nomination kwa vijana wao. So wasifanye tu kupick vijana, wale vijana wa kile chama waende debeni, wale wawili ambao watajitoa, mfano kama ni wanne, jamani wamobiliziane wale vijana wa kile chama waende wakapigie kura mtu wao, wale vijana wenye ambao wao wanamtaka aenda instead ya
Ambao nominated. Haudhani kwamba itakuwa inafungia nje wale ambao ni mapati loyalists na wale ambao ni vocal sana katika majukwaa ya kisiasa?
tukubaliane tu kitu kimoja, kuna wazuri wenye kwenye majukwaa na wazuri kwenye kuarticulate issues. Nilisikitishwa sana wakati mmoja niliona hivi majuzi kwenye mkutano mmoja wa chama fulani kulikuwa kumesimama baadhi ya viongozi kuongea, na nilisikitishwa sana kuwa kiongozi alishindwa hata kusimama kujieleza yeye mwenyewe, na huyo mtu anawania kiti cha UMCA. Lakini yule kiongozi ukija ukikaa naye, wengine ukikaa nao one to one, unaona huyu mtu ana akili kubwa.
Unaona kabisa huyu
Lakini so tusipatie tu wale watu ambao wanaweza kupanda kwenye majukwaa na wakatuambia tumweke chini alafu atueleze.
Unapiga kelele.
Mimi nina uhakika hata watu wanaowania urais kwenye hii nchi, the so called big three, sijui big fours, wenye ambao wanawania uongozi wa urais hapa kwenye nchi, tukiwaeka one to one watueleze sera zao, wataenda off track. Lakini tunawapenda kwa sababu wakipanda kwenye jukwaa wanatuamsha hisia za kisiasa
Naam. Bila shaka. Right. Kwa hivyo unasema kwamba vijana wasiamshwe na hisia za kisiasa, wafikirie mara mbili na wakae chini, watulie na wafanye udadisi wa mtu binafsi.
kabisa kabisa.
Na katika sasa mapendekezo yenu ambayo mlikuja nao, mojawapo na umenitajia kwamba mlisema kwamba itakuwa vyema in future tukiwa na chama chetu cha kisiasa, japo muda umesonga na sasa hii hatuwezi anzisha chama cha kisiasa.
Naam. Naam. Naam.
Unadhani pia hiyo ni mojawapo wa suluhu na litaleta suluhu ya kudumu kwa kweli?
Tukipata vijana wenye uzalendo wa nchi yao itakuwa ni suluhisho, lakini tukipata vijana wenye uzalendo wa pesa ya nchi yao itakuwa sio suluhisho.
Right. Bila shaka. Na pendekezo nyingine ni kama ipi?
Pendekezo lingine, kuna waziri mmoja aliweza kusimama na kutoa pendekezo kuwa kama nchi ya Kenya tutaweza ku reduce miaka ya wapigaji kura tuilete mpaka miaka 16, kwa sababu ni watu wenye ambao pia sasa tunaona mtoto wa miaka 16 wa karne hii yetu sio wa miaka 16 wa karne ya nyuma. So kama tunaweza kupunguza hiyo miaka ya watu kupiga kura iwe mpaka miaka 16, ni miongoni ya zile resolution ambazo zilitoka ndani ya bunge.
Do you think the problem is the number ya wapiga kura?
Na
Manake hapo nafikiri tutakuwa tunaongeza idadi. Shida ni idadi ya wapiga kura ama ni mawazo ya wapiga kura?
Unajua, kwa mtazamo wangu naweza kuambia tukipata hii teenage yenye ambayo tutaipackage vizuri, tunapofikia miaka 5 inayokuja tutapata sober minded youth wenye ambao wanaweza amua nini wanafaa kufanya na kura yao. But saizi kuni convince mimi ama hii age yetu generation kuwa tusipende pesa wakati tuna majukumu, nao pia ni jambo la ambalo litakuwa ni jambo gumu. So mimi naweza sema resolution ilikuwa ni hiyo, na baadhi ya vijana mwanzo wamesisitiza sana vyama vya kisiasa kuacha kunominate watu ndani ya boardroom.
Naam.
Watu waende debeni wenye ambao wanataka kufanyiwa nomination waende debeni ili kutolewe yule kijana mmoja ambao chama atapewa, chama kitapewa yule kijana, ili huyo kijana ndo wao, kila mtu awe ameridhika kuwa mimi nilimpigia kura Shadrack na yeye ndo amepewa nomination seat ya chama, than ile kupika watu ndani ya boardroom ama loyalty ya chama. Sahizi ile loyalty ya chama inafanya tunapoteza vijana wengi kuwa ma pressure group kwa sababu wanataka kuonekana wanakikinga kile chama na wanakiprotect. Juzi watu wakiwa Tononoka, Bwana Shadrack, nilikuwa pale pia mimi Tononoka, nilikuwa na baadhi ya wenzangu watano, tulikuwa watu sita, tumesimama kando, tumevaa kofia.
Naam.
Unajua sometimes ukienda pahali nafaa
Kofia ya chama gani?
kofia tu ya kawaida. So watu walikuwa wanahofia, wanajaribu kufikiria wale ni polisi, wale ni nani. Lakini tulikuwa lengo letu sisi pale kuenda ni kuangalia watu wana reason vipi tukija kwenye vyama. Mimi binafsi nilishangazwa na kusikitishwa kuona kiongozi mwenye ambaye naweza kaa naye nikasema tulete mabadiliko, yeye ndo mtu wa kwanza alikuwa yuapiga kelele, yuko mbele kwenye mstari pale akipiga kelele kabisa mpaka yani hataki kuona mtu wa chama fulani ama mtu amevaa shati. Sasa nikasema yule kijana mwenye ambaye anatuiga kama mfano atakuwa na picha gani kama anatazama hichi kitu saizi, au kama yuko pahali anaangalia hii tabia ya kiongozi wake kwenye maeneo, atakuwa tumjenga kwenye picha gani?
Right.
Kuwa tunaangalia maslahi yetu ama tunamtetea haja zake yeye kama kijana pale chini mashinani. So watu wengi sana wamelia na vyama ndani ya bunge, especially wabunge ambao tulikuwa tunajadili waweze kufanya haki katika nominations za vile viti ambavyo wanapeana.
Right.
Wabunge wengine wametoa changizo za kuwa watu wakipeana mapendekezo kwenye vyama vya kisiasa, vyama vya kisiasa viweze kuweka wazi policies zake na agenda zake, waziweke wazi, wasiziweke kwenye mitandao. Badala ya sahihi kuja kusema tupigeni six piece, waje watuambie kuwa chama chetu mkitupigia sisi, mfano tukiingia kuanzia MCA mpaka rais, tutakuwa na malengo haya haya na haya, na atakunufaisha wewe kama kijana kwenye nukta hii.
Bila shaka. Lakini pia katika sekta mahali ambapo umetaja kuhusiana na ajenda ni mojawapo ya mazungumzo, si ya mara kwanza tumeweza kuwa nayo, na kukasemwa kwamba pia vijana ndio ambao kidogo wanachangia kwamba sisi tunaona ile tabia ya kuangalia chama peke yake, hatuangalia hata ajenda za mtu, hatuangalia ajenda za chama chenyewe, bora tumeshabikia tu.
Naam. Kweli. Naam. Naam.
Hilo mnalolizungumza na mapendekezo mazuri ambayo mmeweza kuyatoa, mnahisi kwamba kweli yataafikiwa na walengwa ambao mnawalenga?
Naam. Naweza sema hawataafikiana nayo kwa sababu lengo lao si kuleta mabadiliko kwenye nchi, ni kuendelea kumfanya asiyojua abaki kuwa hajui, na yule anayejua abaki pale pale, lakini asihusishwe kikamilifu. Kuna hii tabia yenye ambayo inaendelea. Ukiwa kijana mwenye kujielewa, hakuna mwanasiasa ambaye atakutaka.
Kwa sababu utaenda pale na principle zako na sheria zako na kanuni zako za kufanya kazi. Kwa hiyo yule mwanasiasa hawezi kukumanipulate. Sasa hii wewe nikikuita mimi kama mwanasiasa, mfano nagombea kiti cha ubunge Changamwe, nikwambie Shadrack, nakuhitaji kwenye meza yangu, uje uwe kama kijana mwenye ambao utanisaidia kumobilize.
Right.
Uje kwenye meza useme siwezi kubali kuingia mashinani mimi kupiga kelele kama venye ambavyo vijana wengine wanapiga. Nataka kukaa kwenye meza ya mviringo pia mimi.
Right.
Na mimi nahitaji kitu kimoja, niwe katika technical team yako, niwe na hii position, niwe naweza ku make decision, niwe naweza kufanya hivi, niwe naweza. Je, tutaweza kufanya kazi? Utaona wanasiasa wengi wanakimbia, wanataka yule kijana mwenye ambao anaweza lala usiku saa 6 akampigia simu akamwambia kesho tuna rally, nilete watu wangapi? Lete watu 20. So kwa hiyo kile kijana akipiga mahesabu watu 20 ataleta watu 15, akipewa pesa watu 20, watu watano ni yake, alipe wale watu 15. So wanataka vijana kalba hiyo, watu wenye ambao hawawezi wasukuma kwenye Ehe.
Anajiongeza wasema. Vizuri sana.
Naam.
Na dhana kama hizo na ndizo dhana ambazo zinatusongesha nyuma sisi kama vijana, na huenda pia baada ya uchaguzi huu ambao tunakwenda kufanya Agosti 9, iwapo hatutabadili mwelekeo na mwenendo, tutasalia pale pale na shida zetu zitakuwa zile zile.
Naam. Kabisa. Naam. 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 Zile zile.
Unahisi kijana yule ambaye anakutazama, kwa kutamatisha na kumshauri ndani ya siku hizi ambazo zimesalia, pengine yeye alikuwa na mawazo ya kuangalia pengine chama, anakuwa na wazo ya kusema kwamba anashabikia huyu, jaribu kumbadili mawazo, utaweza mwambia nini?
Naam. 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 Kwanza naweza mwambia kijana mwenzangu kitu hichi. Unapoamua kufikiria kupitia tumbo lako,
Kamera nini naambia?
unapoamua kufikiria ama kuchukua uamuzi wa kupiga kura kupitia tumbo lako, tafadhali fikiria mke wako, mtoto wako, ndugu yako, nyanyako, kesho atakapokuja kupatikana na matatizo, ni ile ile kura yako ndo itamfanya mtoto wako, mke wako, nyanyako, mamako apate shida ya kupata hospitali, apate tabu ya kununua madawa kwenye duka la dawa, kwa sababu uliweza kuchagua mtu mwenye ambaye hana maono na maeneo ambayo unaishi.
Right.
Na mimi napenda kusema hivi kwenye runinga, yoyote atakayechaguliwa kwenye wodi ya Kadzandani ajue kabisa hicho kiti sio rahisi kama anavyokifikiria. Kama hautatenda kazi ndani ya siku 100 zinazokuja after election, we will impeach you as early as possible, kwa sababu simtishii, kwa sababu hatutaki kuona vitu vya kuzembea ambavyo tumeviona kuanzia mwaka 2017 mpaka sasa hivi.
Mbona vitisha?
Tumekuwa na vijana ambao wanadhalilika, wananyanyaswa, wametumika kwenye mirengo ya kisiasa. Tuache kufikiria chama. Angalia yule mtu, je, ana uwezo wa kuingia ndani ya bunge? Je, ana uwezo wa kwenda kupush hoja yako mpaka ikasikizwa? Je, ni mtu mwenye ambao anaweza kusukuma mswada ndani ya bunge mpaka ukasikizwa?
Naam, naam.
Je, ni mtu mwenye ambao, unajua mimi nimejifunza ndani ya bunge la vijana, mswada haupitishwi tu kimalamala ndani ya bunge. You need to lobby. You need to convince your fellow MPs kuwa this thing is right na it's helpful.
Lobby in the right way, lakini unajua pia kuna lobby zingine zafanyika nje.
Yes, lobby, yeah, lobbying in the right way. Saizi hata saizi mimi naweza kuambia Bwana Shadrack, tunaweza tengeneza mswada sisi na tukapeleka kwa viongozi wa ndani ya bunge la Mombasa Youth Assembly na ukaangushwa, hata uwe mzuri kiasi gani. Kwa sababu gani? Pengine hatuna lobbying power. Kuna watu ni wasumbufu ndani ya bunge, ni lazima wewe ndio mpeleke mswada. Maanake mimi binafsi siwezi kudanganya, ndani ya bunge kama hoja haiendi kulingana na wananchi wa Kadzandani, hicho kitu kukichangia ndani ya bunge ni ngumu, kwa sababu nitapitisha mswada ambao utamfaidi kijana mmoja peke yake. Tuseme kijana mwenye ambao anatoka Likoni. Je, yule kijana mwenye ambao anatoka Changamwe? Lazima tutengeneze miswada yenye ambayo ina cut across matatizo yetu sisi kama vijana.
Bila shaka.
Naam.
Right. Na kwa sababu umeweza kutaja Kadzandani na ni kama uko na mapenzi sana na watu wa Kadzandani, nafikiria kidogo pia unigusie gusie kwa wale ambao kidogo nimesikia majina yao huko Kadzandani.
Naam. Sana. Naam, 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 naam.
Kwanza kuna mwanadada mmoja anaitwa Karembo.
Naam. Naam, naam.
Sijui kama unamfahamu.
Naam,
Wewe ukiangalia ile list ya wale ambao wako pale, unahisi pengine ni watu ambao unaona wapo na moyo wa Kadzandani ama wapo tu?
naam. Naomba niseme kulingana na moyo wangu, kwa sababu swali la kisiasa swali nyingine linazua sana uzushi.
Binafsi yangu sijaona mtu mwenye ambaye ataenda kusukuma hoja zetu ndani ya bunge kufikia sasa.
Kufikia sasa?
Sijui tunavyoanza huu mwezi leo watani convince vipi.
Wewe wataka mtu wa kivipi?
Unajua, sitaki mtu mwenye ambaye anaweza simama kwenye jukwaa akaniamsha hisia nikasema huyu ndiye. Naangalia mtu mwenye ambaye nikimpa kura yangu ataenda nitendea haki ndani ya bunge, alitikise lile bunge kama ni maembe yaangukie Kadzandani. Na sio Kadzandani tu.
Huyu mwenye anashikilia nafasi kwa sasa hajatikisa, mambo hayajaanguka.
The only thing yenye ambayo ameweza kusema ndani ya bunge mpaka sasa hizi ni nei. Huo ndo ukweli wenye ule.
Haki yangu.
Sijaona akisukuma, sijaona. Unajua ukweli wa kupitisha hoja ndani ya bunge ni lazima uwe na ukaribu na wananchi wako. Saa hizi mimi binafsi yangu nikiwa mbunge wa vijana wa Kadzandani, kuna kitu chenye ambacho hata watu wengi wa Kadzandani ukiwauliza watakwambia, napenda sana kwenda kukaa maskani baada ya maskani.
Right.
Siendi tu zile maskani kwa sababu tu pengine napendelea. Nikifika pale maskani kuna changamoto ambazo utazisikia. Kuna story ukiileta mtu tayari atarespond back kulingana na maumivu anayoyasikia.
Naam.
Zile nikizipata na nikikaa na ile komiti ya ward pale, tukichambua tunatengeneza kitu kimoja kizito tunakipeleka kwa viongozi wenza. Sasa kama mtu kuna hiyo gap between yeye na wananchi wake, anaenda kujadili matatizo yanayopitiwa na nani?
Wapo sasa. Na ameyatoa wapi hayo ambayo?
Hayo matatizo.
Bila shaka. Kwa wale ambao wangependa kushiriki baadhi ya mazungumzo yenu na kuchangia baadhi ya mijadala pia ambayo mnazidi kuchanganua katika bunge lenu, wanaweza wapata vipi?
Naam. Kwanza wanaweza follow page ya bunge la Mombasa ya Mombasa Youth Assembly, na pia vile vile kila eneo liko na mbunge ambao mbunge tunazungumzia not katika sub county, ward tunahesabu kama mbunge. Tuna mbunge wa kila ward yuko, na tuna CPC chair, chairman wa parliamentary committee, kila sub county yuko, na tuko na deputy president pia mwenye ambao anaitwa mwenye ambao anatoka Changamwe, deputy president wetu, na pia tuko na Brenda.
Brenda.
Tuko na viongozi kila ward. Kuna uwezekano tu ukitafuta zile page za social media za Mombasa Youth Assembly, unaweza kuuliza pale, pengine unaweza type eneo lako uulize mbunge wako na utapewa jina na namba ya simu.
Right. Bila shaka.
Na vile vile pia kama pengine ni kijana mwenye ambaye kwa maeneo yenye ambayo ni mbali, anaweza nitafuta pia mimi, kwa sababu ndani ya bunge ninazuilia kiti cha deputy majority leader.
Right. Wakupate wapi kwenye mitandao pengine?
Kwenye mitandao unaweza nitafuta Facebook Omar Chai Facebook, na vile vile pia katika Twitter utanitafuta pale @Hakimu @OmarChai001. Utaona hapo kuna Hakimu wa Ghetto. Hiyo ni moja ya nickname ambayo natumia.
Mbona ulichagua Hakimu wa Ghetto?
Ni moja ya vitu ninavyovipenda mimi ni kutetea vijiji ambavyo natoka ama maeneo ninayotoka. Hakimu nadhani waelewa jukumu lake lenye ambao anafanya, na natumia sana kupenyeza ujumbe hususan katika masuala ya kuandika, kwa sababu tumekuwa na tabia kuwa washairi au watunzi wanatumika vibaya, sanaa inatumika vibaya. Ukitaka kujua kuwa Mombasa ina vipaji, subiri wakati wa siasa. Sikia ngoma zinazofanywa remix kupigiwa waheshimiwa, ngoma kali.
Kweli kweli.
Yule kijana alikuwa wapi? Mbona yule mwanasiasa hakumtafuta kitambo akampa platform?
Right.
Ukiangalia pia wakati wa siasa tumekuwa na tabia ya kufanya nini? Kuanzisha tournament nyingi. Vijana waliocheza tournament 2017 wamepelekwa timu gani?
Wapi?
Wamesaidiwa mpaka wapi? Walicheza wakawin kombe, wakapewa pesa na ameisha. Na watacheza watawin kombe na yataisha. Tukatae pia sisi kama watu wenye sanaa, tuache hii tabia ya kubeba na sanaa zetu kimala. Mwanamshairi anasifia, mshairi anapanda kwenye jukwaa anasifia
Umesema kimalamala.
mshairi anasifia mbunge na anajua kabisa huyu mbunge hajafanya kazi kwa miaka 5. Lakini anapanda kwenye jukwaa, mbunge wetu twampenda, amefanya kazi nzuri, na yeye mwenyewe anajua kwao kuna mtaro wa maji wenye ambao hujamalizwa.
Na namba shairi yeye mwenyewe. Bila shaka. Asante sana Bwana Chai kwa kuweza kufika.
Shukran.
Natumai tumeweza kuwa na mjadala mzuri, japo ni mjadala ungepaswa kuendelea lakini muda haupo nasi.
Naam.
Lakini tunapendezwa sana na kazi ambayo mnaifanya, haswa nyinyi wabunge ambao mnafanya kazi nzuri kwenye bunge la vijana, na tunatakia kila laheri kwenye mazungumzo yenu hapo baadaye, na sisi tuhakikisha kwamba tunafuatilia sana yale ambayo mnayafanya na kujuza watazamaji wetu.
Naam. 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 Shukran. Naam. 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 Shukran sana.
Asante sana. Right.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kuwa na muda wa kutusikiza na kuchangia pia mada yetu na mjadala. Kumbuka moja wapo wa kitu ambacho nimependezwa nacho ni kwamba sisi vijana ndio tunaoweza kuleta suluhu, na suluhu lipo nasi sisi wenyewe, ni tuweze kufanya mwamko mpya na kuanzisha pengine mazungumzo haya ya kuhakikisha kwamba tunashiriki masuala ya uongozi, masuala ya kiuchaguzi, masuala ya kisiasa, ili tusaidie kuleta mabadiliko. Kutoka kwangu mimi sina la ziada ila kusitisha rasmi sasa kipindi siku ya leo. Asante sana kwa muda wako. Kumbuka kupata majadiliano haya unaweza kuyapata pale mtandao wa kijamii wa Facebook, alafu pia utapata pale kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hivyo pia usitie shaka, unaweza kujitazamia kwa wakati wote unaokufaa wewe. Lakini mimi sina la ziada ila asante sana pia kwa mwelekezi wangu upande wa pili, wale ambao wameshiriki pia kupeleka na kuendesha programu yote hii kuanzia pale saa 1 hadi sasa. Tunasema asante sana. Tuweze kufanya hivi tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kumbuka kesho ni siku ya Jumatano, mjadala utakuwa kuhusiana na masuala ya kiafya na mgeni wangu atakuwa tofauti, lakini kitakachosalia ni papa hapa ndani ya Boss TV. Kwa heri ya kuonana hadi kesho inshallah.